Halmashauri za wilaya nchini zimetakiwa kuyafuatilia na kuyasimamia kwa kuyafanyia usafi maeneo ya wazi ambayo baadhi yanatumika na jamii kama sehemu za mapumziko, hususan nyakati za mwisho wa wiki au sikukuu. Taarifa ya Elia Ruzika inatuarifu zaidi.
Wito huo umetolewa jijini Dar es Salaam na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Oyster Bay wakati uongozi wa shule ya msingi ya Sunrise walipofanya usafi wa mazingira kwenye eneo la ufukwe wa Coco Beach ambalo wakazi wa jiji hulitumia kwa mapumziko. Hata hivyo, jambo la kushangaza, sehemu hiyo imegeuzwa kuwa sehemu ya kutupa takataka, ambapo mwenyekiti huyo ameiomba serikali kupitia watendaji wa halmashauri kuweka utaratibu wa kufanyia usafi kila mwisho wa wiki, ikiwa ni pamoja na kuyalinda ili kukomesha uvamizi wanaopora maeneo hayo kinyemela.
Shule kama shule, unajua ni sio taasisi ambayo ni profit making, ni taasisi ambayo inatoa huduma za kielimu zaidi. Unaona? Kwa hiyo halmashauri zijifunze nazo kutoa support ya kutosha kuhakikisha jiji linakuwa safi, maana haya ni moja ya majukumu yao kisheria.
Viongozi wa Coco Beach wakaweka dampo fulani au sehemu fulani kama vidustbin fulani, kwamba watu wakitumia ile vitu vyao wakaenda kutumbukiza vitu walivyotumia kwenye vile vidustbin kuliko kuviacha vimezagaazagaa, kwa sababu hata ni vingine tumekuta ni hatarishi sana.
Katika hatua nyingine, uongozi wa shule hiyo kupitia wanafunzi wake walipanda miti katika sehemu mbalimbali za jiji ili kuboresha mazingira, na baadaye walitembelea kituo cha kulelea watoto yatima cha Watoto Wetu Tanzania na kuwapatia misaada wa vyakula ikiwemo unga, mchele na mafuta ya kupikia na vifaa mbalimbali vya shule.
Namuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli kwa kupanda miti kwa usafi wa mazingira.
Kwa siku ya leo nimefurahi sana kuja kupanda miti na wanafunzi wenzangu. Najisikia vizuri sana kupanda miti sababu tunaongeza vitu vingi katika nchi yetu. Inatusaidia kupata vitu vingi katika miti, inatusaidia kupata dawa, kupata vitu vingi, inatusaidia katika mvua kuja hapa.
Kutoka Dar es Salaam, Saidi Kilumanga, Channel 10.